Niliposikia wamelia kwa media, wameanza kuimba bado mapambano, tunataka pesa, nikaandikia the concerned office. This is a letter ambaye nimeandikia Controller of Budget, and then I've copied the same to the Speaker, again to Auditor General, that is Nancy Gathungu, and then to the Chairperson, Commission on Revenue Allocation. This is the letter that I wrote to the relevant offices, ndio iwafikie, seeking advisory opinion on demands for MCA administered ward funds by honorable members of the Meru County Assembly. This letter has been received by all the offices. Kwa hivyo naomba MCAs wetu waache siasa duni. Nimeandikia the relevant offices. Na mimi kama governor sitapeana pesa ya serikali kiovyo ovyo, yani kiujinga ujinga, kiholela holela. Hapana, lazima sheria itumike. Na kwa sababu wanaona mimi ni mama, wanafikiria ya kwamba they can twist me so that wakikohoa ninaitika, wakikohoa ninaitika. I want to say no. I am a woman of my own principles. Ninaelewa sheria na sitakubali intimidation to the level that they will cough and then I answer. Sitakubali namna hiyo. Nataka kusema hivi kwa Wameru, ile siasa mnaona ikipitia kwa media na ikitangazwa ni kwa sababu ya watu wenye matumbo makubwa sana. Na mimi kama gavana wa Meru sitakubali kubandikwa jina mwizi. I will not be intimidated to be a thief. I will not do what is not supposed to be done because I want to respect some people. Sitakubali kugeuza sheria ndio nionekane ninafanya kazi na viongozi fulani. Hapana, nitasimama kidete kama gavana ambaye amechaguliwa, na ninataka kila kiongozi ajue hivi, Meru walitoka tarehe 9 na wakaamua gavana wao ni mama. Kwa hivyo hata wakienda juu, wapande chini, waende east or west, gavana wa Meru ni mama, na bado nitasimamia kaunti ya Meru. We have a lot of issues in Meru. Watu wameanza kula ngamia ambazo zimekufa. Watoto wetu wanakula roots. Watu wetu wako na njaa. The demands ambazo tunaona MCA wakililia ward fund, why don't they have mapambano ya kupeleka chakula mahali watu wanakufa? Mbona wasiwe na mapambano tujue watu wetu ambao wanakula ngamia zimekufa watapata chakula namna gani? Ile mapambano nimeona wakifanya ni kuandika fake allegations na kupelekwa kwa EACC ati ya kana kwamba gavana ameajiri mume wake. Mume wangu ako hapa. He has never received a single coin from the government. Na hakuna wakati atalipwa na serikali. He is doing it voluntarily kusaidia vijana wetu na halipwi na mtu. Wengine wanasema, "Oh, gavana ameandika dada yake akiwa askari." Your bodyguard anapaswa kwenda vetting. Is your bodyguard supposed to go the process ambaye ni competitive ndio upate bodyguard? Yes, I'm entitled to more than three of them. What's wrong if I get one of them being my sister? Na sijamuajiri, ameajiriwa na Kenya Police. I just requested like any other person. Nimeona viongozi wengi sana, hata rais wetu. Mbona asimamiwi na yule alikuwa wa rais wa hapo kale? So people should not mislead the public ati governor ameanza kupractice nepotism by employing a sister. I have another sister. I've served with her for the last 5 years as my personal assistant when I was the woman rep of Meru. Why did they raise that claim? Niko na mtu ambaye ananipikia chakula. Wanataka pia mwenye ananipikia chakula, hawa ma MCA waniletee, waniambie ndio huyu ndiye atakuwa anakupikia chakula. We have the number of people that we are supposed kupatiana kwa Public Service Board, then wapitishe, waandike hao watu kama wafanyikazi. The issue of nepotism is not there. Hiyo ni propaganda ya ma MCA, wanatafuta media stream, wengine wanalipa, ndio Kawira Mwangaza aonekane hakuna kazi anafanya ama amefanya makosa. Number three, they accuse me of employing some people. Kutoka niingie kwa hiyo ofisi sijaajiri hata mtu mmoja. Those who are serving in those offices are being deployed to other places, na hakuna hata mtu mmoja kwa kaunti ya Meru amefutwa kazi.
Mtu akifanya makosa kidogo apewe compulsory leave na analipwa, anakimbia kimbia wapi kwa EACC ya kwamba ametolewa kazi? It is very unfortunate that it can be reported in the wrong way when we are doing the right thing. I want to assure the whole nation as the governor of Meru, cartels are fighting back. Ni makatero, ile mnaita makatero. Hiyo makatero ndio wanajaribu kupigana na mimi tena, lakini nitasimama kidete nihakikishe ya kwamba no single coin ya pesa ya Meru itapotea ati kuna katero imechukua, and I'm not in the business of massaging any cartel ambaye ako Meru. Nitasimama kidete, niko na mwananchi ambaye ananiombea. Kwa hivyo kwa wadosi ambao wanafikiria wakikuja pande hii ati niandike niajiri dada yake, ati niajiri girlfriend, ati niajiri nani ndio nisemekane nimeleta watu viongozi pamoja, forget about that. Sitavunja sheria, nitasimama imara na hakuna makosa nimefanya, na nimejibu the EACC allegations ambazo zilipelekwa na MCAs because najua hawa ndio walipeleka and I know the person behind the whole thing walipeleka. I have answered to EACC. Maybe my lawyer akitaka kuwapatia copy atawapatia, na mimi sina makosa hata kidogo, ni siasa. Na Moi, the late president, alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Kwa hivyo wanasiasa wa Meru, wacheni siasa mbaya, tutakuwa na maisha mbaya, na mama atasimama kidete. Nataka kusema serikali ya mama iko imara. Na hii ingine impeachment wanasema ati wataleta, wamesponsor, imeenda kila mahali. Hiyo sasa ndio tunaita hot air. Wacha wapeleke hiyo impeachment kwa bunge. Ikipita kwa bunge wapeleke Senate, ikipita huko twende High Court. I'm ready to defend myself because I know I've done nothing wrong. Hiyo ni kujaribu kuchafulia mtu jina ati Meru, Meru, Meru. By the way, they don't know one thing that I know as a spiritual woman. Hii kitu wanaweka kwa media inanijenga na nipatieni miaka 5 muone vile Mungu ataelevate maisha yangu. God bless you.
Probably Senior Nyaberi can highlight the issues that have been forwarded to the EACC, when the EACC, how we have responded.
Now, my name is Sam Nyaberi. I work with Omari in terms of instructions to defend Governor on allegations that have been raised by the EACC. There are three issues that have been raised so far through the EACC letter that we have responded to. One being that of nepotism. Nepotism in the sense that the governor has employed in her service her husband, the first man of Meru, also her sister as the security person, and also personal assistant. What we have said in that letter is that nothing of that allegation is true. The husband is a patron and he is not earning any salary or any emolument from the county government or from the coffers of the public. He is there as a honorarium basis. Number two, the sister is with the National Police Service, and the governor is not an employer of or an employee of National Police Service capable of employing a person who works with the National Police Service. Otherwise, the security personnel has been seconded from the National Police Service to the governor's office to render that kind of service. Number three is an issue to do with even the gardeners and the support staff. That is not in the domain of the County Service Board, Public Service Board. Now, the other thing that they are fighting governor for is that of conflict of interest. Conflict of interest in the sense that there is Baite TV, which they say that belongs to governor and belongs to her husband. Now, the said Baite TV is owned by a corporate. Neither the governor or the husband is a director of that entity that owns Baite TV. Now, the other issue that they have raised, which we answered to, is the issue to do with abuse and resources of the county. They have singled out The Meru Level 5 hospital as being one such that the governor has given directives that they, whenever they collect any funds, they remit those funds and they use. You know, the issue issue that we should be looking at is this. There is the management board of the hospital. That is the facility, that is the board that makes resolutions and policies in terms of budget, in terms of expenditure, in terms of whatever that happens in the usage of the monies. In any event, this money, when the revenue is collected, there is a channel through which the money is processed and gotten into a consolidated fund, and the County Government Act is the one that manages that kind of activity. So the allegations as leveled against governor are just but false. We have stated that in our responses. They are just hot air, as she rightly put it. And in fact, they are far-fetched. Nothing of the same allegations is true, and we have exhaustively, exhaustively responded to those allegations as raised by the letter. And we want to ask, because governor is willing to make truce with the accusers. She has not constituted her CECs because of these infightings. So time is running. 5 years is a short period of time. If we engage in side shows, in shadow boxing, when the major issue is governance, it is going to make the Meru County engage in shadow boxing and all that when the rest of the counties are running, up and running. And we should, and I'm urging the people of Meru, and especially the representatives, to follow the law, because governor is following the law and she is following that law to the letter. That is why she has sought for advisory opinion from the relevant bodies. That is why she has, you know, stated her facts as they are, and she wants to abide by the law. We want and we request the EACC to give that sort of response and give consideration to the issues that we have raised in our responses to show and determine that otherwise they are hot air. Governor is among those ladies that were elected, and she garnered so much in her vote. She's an independent, she was an independent candidate and an independent as such, because she is now streamlining the affairs of Meru County. So the people of Meru, kindly give your governor the support that she requires through your representatives at the county assembly, so that governor can execute her mandate and her manifesto as she rolled out as an independent candidate, where she is geared towards meeting each and every obligation that she had as a campaign tool. Thank you so much. Maybe Omari can stay.